Naitwa Sheikh Hamis Said Mohamed Mataka, mwenyekiti wa Halmashauri Kuu BAKWATA Taifa na mwenyekiti mwenza wa kamati hii ya viongozi wa dini mbalimbali. Tumekutana hapa Bagamoyo kwa kongamano hili linalowajumuisha viongozi wa dini kwa ajili ya kutafakari na kujadili na kuendeleza kampeni ya kutaka uwepo wa usawa wa kufikia huduma za kijamii na hasa afya kwa wananchi wote wa Tanzania. Kama ambavyo takwimu zinaonyesha kutokana na utafiti uliofanyika ni kwamba mpaka sasa ni 32% tu ya Watanzania ambao wanaweza kupata au kufikiwa na huduma ya bima ya afya. Ina maana 68% hawana uhakika wa kugharamia matibabu yao, na sote tunajua gharama za matibabu na hali mbaya za uchumi walizonazo Watanzania wengi, na hasa wale wanaoishi maeneo ya vijijini. Kwa hivyo mwito wa viongozi wa dini ni kufika mahala ambapo wadau mbalimbali ikiwemo serikali wataona umuhimu wa kuwa na mpango wa bima moja itakayoweza kumhudumia kila Mtanzania, kwamba Mtanzania anapoumwa, anapougua awe na hakika ya kupata matibabu stahiki, apate matibabu stahiki, na njia bora ya kumhakikishia Mtanzania matibabu stahiki ni kumpatia bima ya afya. Kwa hivyo bima ya afya ionekane ni haki, ni haki ya Mtanzania. Bima ya afya ionekane ni jambo muhimu, maana ifike mahala hata serikali ione umuhimu wa kuipa ruzuku huu mpango ili Mtanzania aweze kwa thamani ya kiasi kuipata hii na iweze kumsaidia katika mambo yake. Hilo ndio lengo, kupaza sauti ili kuhakikisha swala zima la huduma ya afya kupitia bima ya afya linamfaa na kumnufaisha kila Mtanzania.
Kwa sababu tunakutana hapa Bagamoyo kwa ajili ya kuzungumzia masuala ya usawa, hasa kwenye masuala ya bima huduma za kijamii ikiwemo bima. Lakini tumesikia sasa hivi serikali ishaanza kuzungumza kwamba itafika pale kwamba suala la bima afya ni la lazima kwa kila Mtanzania. Je, wakati mnakutana hapa, hili mmelitazamaje na kwa namna gani mmelipa kipaumbele chake?
Swala la serikali kuweka mkakati kwa kila Mtanzania kupata bima la afya ni swala tunalolikaribisha sana, lakini ulazima wa kupata ni kitu kingine na uwezo wa kuipata ni kitu kingine. Tunachokizungumzia zaidi, pamoja na kuhakikisha kila Mtanzania anapata bima ya afya, lakini pia ihakikishwe kila Mtanzania anawezeshwa kuipata. Yaani kuwe na namna ya kumwezesha Mtanzania kuipata, kwa sababu tunajua hali za Watanzania. Kuna watu ambao hawana kazi kabisa, lakini wana familia. Kuna watu ambao vipato vyao ni vya chini sana. Kuna watu wapo katika umaskini uliotopea, abject poverty. Haya yote yapo na wote ni Watanzania, lakini ni haki ya msingi ambayo wanastahiki. Kama ningeulizwa leo mambo muhimu, mahitaji muhimu ya mwanadamu, ningeweza kusema mbali ya chakula, malazi na mavazi, huduma ya afya. Huduma ya afya ni inachukua nafasi sawa kabisa ya umuhimu wa chakula, umuhimu wa malazi, umuhimu wa makazi. Bima ya afya nayo inachukua nafasi ya nne kama mahitaji muhimu zaidi zaidi kwa mwanadamu. Kwa hivyo basi ni lazima wakati serikali inajipanga kuhakikisha kila Mtanzania anapata bima ya afya kama lazima. Na tunaposema lazima, kwamba sheria itamtaka kila Mtanzania awe ana bima ya afya, na kutokuwa na bima ya afya itakuwa ni kosa.
Maana sheria kila siku ina reward na punishment, kwa maana kama hukuitekeleza utakuwa una makosa. Lakini jambo la muhimu sana ni serikali kujipanga kuona kwamba bima hiyo inapatikana, kila Mtanzania awe na access ya kuweza kupata huduma za afya kupitia bima ya afya ambayo ana uwezo wa kuipata. Kwa maana hivyo, hata ikibidi serikali kuweka ruzuku katika ile bima ya afya ili Mtanzania aipate kwa gharama nafuu, basi hilo ni jambo muhimu na tunalikaribisha sana.
Okay.